Macho yako mazuri yananifunika, nuru yako wewe haipotei, sauti yako laini
Mambo.
Oh. Kwani ni nini kinakuhangaisha?
Ile siku ambayo nilikuona nilivyokuwa na mama yangu tunaenda sokoni, nilivutiwa sana na wewe. Kwa hiyo nikatamani sana, nikakupenda.
Yaani leo ni siku ya tatu naona tu unanivizia vizia na kutazama tu.
Ingekuwa rahisi kama kunywa maji, ningechota nikanywa, ila sio rahisi, na ndio maana hangaika hangaika hivi. Lakini nilikupenda tokea siku ile.
Aya, shika simu.
Na
Shika simu. Shika.
sijaelewa, yaani wewe naitumia unanihonga eh?
Kwani wewe ambacho uelewi nini hapo?
Asante, mimi nashukuru. Inanifaa, inanifaa, inanifaa.
Wewe. Namaanisha andika namba yako.
Namba yangu ya simu ime nani vile ya kuchora chora password. Inaitwa Aranize. Ndio tunasema Aranize. Sawa mrembo. Sasa sikiliza, sawa, simu nakupa. Baadaye nitakutumia message nakupenda. Kwa hiyo naomba usikwazike, unijibu vizuri, sawa? Sawa.
Nakupenda sana, tangaza kwa dunia.
Naomba mnisikilize kwa makini. Hii mimba mnayoiona hii ni ya nyie wote wawili. Kwa sababu siku ambayo nilipata hii mimba, nilianza kulala na wewe, ukafuata wewe hapo. Sasa naomba mkubaliane jinsi gani mtailea hii mimba. Sijui mnanielewa. Nimemaliza.
Halo mjomba, mimi mwanamke nimeona nikuachie kwa kuwa nina wake na mke na watoto watatu. Isitoshe, huyu mwanamke aliniambia mimba kwangu mimi. Huko nyumbani kulikuwa na vurugumai kubwa mimi na mke wangu. Kwa kuwa amesema ya wote, mimi naomba nikuachie.
Enda huko. Kazi tu kutoa risala, kulea mimba shenzi kabisa. Aya, na wewe.
Sikiliza wewe malaya mweusi, sawa? Sina mpango wa kulea mimba leo wala kesho, na sina mpango wa kuwa na familia mpaka sasa. Hivi wewe unaponiona mimi unaona nina haja ya kuwa na watoto saizi? Sina mpango huo, sawa? Kwa hiyo ninachokuomba kuanzia sasa hivi, katoe huo ujauzito wako. Sitambui.
Sina mpango wa kulea. Sina wewe. Kama ulivyojua kujobeka, ndio hivyo utalea. Sawa eh? Labda niseme mimi Queen Momo. Huu mtaa wananijua vizuri, mimi ndio kivuruge wa mtaa. Sasa nitakuharibia wewe pamoja na familia yako, la sivyo hii mimba ulee. Si unanielewa? Unamjua Queen Momo alivyo? Wewe kaka, nitakuvuruga sasa hivi, nitakujazia nzi. Hey. Naona unijui vizuri wewe mkaka eh.
Yaani swala la kujaziwa nzi yaani kinyesi ndio ambacho kinaweza kikajaziwa nzi, sio kama mimi. Sawa? Mimi ndo Dozei mwenyewe. Kijana mdogo mwenye pesa nyingi, umeelewa? Kwa hiyo sina mpango, nimeshakwambia sina mpango wa kuwa na watoto. Nimeshakwambia katoe huo ujauzito wako. Na sitishiki na sijawahi kuogopa. Tena huo umeelewa.
Naona unanichekesha sana. Sasa sikiliza. Mimi siku zote siongei sana, nafanyaga vitendo.
Wewe usijikuta mwanaume, si unajikuta kidume. Hii mimba sitoi. Na ninakuja hapo kwa mke wako na anasema mimi ndo familia. Yaani sisi tunakuwa ndo familia, sawa? Nimemaliza. Kaa ukijua Queen Momo hawezi kutoa mimba.
Sijawahi kuwa na mtoto mwenye baba wawili hata siku moja. Umeelewa? Hilo ndo ulijue. Sawa?
Sasa kama hujawahi, huyu mtoto ndo atakuwa wa kwanza, baba mtoto mwenye baba wawili. Kaa ukijua kwamba hii mimba sitoi abadan. Inyeshe mvua, jua liwake, miezi 9 itafikisha. Na hii mimba sitoi, na utalea, na huyo mke wako ambaye unalingana nayo, nitaharibu mahusiano yako, yani nitavuruga vuruga wewe, na hakikisha kwanza umeshanioa.
Ushatembea na wanaume wa shamba unakuja kuniambia mimi mimba ya kwangu? Eh? Nyinyi ndio wanawake ambao mnadangadanga, mkishaona wenye pesa ndio mnajilandisha. Kwanza achana na mimi, unanipotezea muda. Sawa? Malaya mweusi wewe.
Kwenda huko mwana kwenda. Mbele usomeki, nyuma uangaliki. Unatafuta kote miguuni mpaka hela. Shenzi nini? Mwanaume mzima kwanza bado unavaga nguo za kuchana chanwa. Na ushakuwa baba na utakoma. Mimi ndo Queen Momo. Huyu mtaa lazima waelewe. Queen kapata mimba. Shenzi nini?
Nakupenda sana, tangaza kwa dunia.
Mimi nipo nakusikiliza.
Naona unajitumisha sana meseji, alafu mimi ndo kuchati Kwa hiyo ulichokuwa unataka kuongea kwenye simu unaweza kuongea hapa na kusikiliza.
Ndio. Yaani sijakuelewa.
Nimekwambieje? Nimekwambieje?
Ndio.
Ulichokuwa unataka kuongea kwenye simu unaweza ukakiongea saizi hapa na kusikiliza.
Kama nilivyokuwa nimekwambia siku ile kwamba nilikupenda tokea nilivyokuona nilivyokuwa na mama. Na nilipenda sana uwe mpenzi wangu. Ingawa sio sasa hivi, baada ya kama miezi miwili hivi mbele. Yaani baada ya miezi miwili mbele ndo tuingie kwenye hayo mahusiano, lakini kukupenda nimeanzia sasa hivi. Kwa hiyo natamani uwe mpenzi wangu baada ya hiyo miezi miwili.
Kwa nini baada ya miezi miwili
Ndo nitakuwa tayari.
utakuwa tayari umefanyaje?
Yaani kukuoa, yani nitakuwa nimejipanga, yani nitakuwa nimejipanga. Unajua bado naishi na mama pale nyumbani, kwa hiyo ndo nitakuwa nimejipanga baada ya hiyo miezi miwili. Ila kukupenda nimeanzia sasa hivi, ila baada ya miezi miwili ndo nitakuwa tayari kuwa na wewe.
Utanilisha nini ukisha nioa? Wewe tu kujihudumia umeshindwa, mimi kunihudumia utaweza?
Na ndio maana nimekwambia baada ya miezi miwili ndo nitakuwa tayari.
Kwa kazi gani unaifanya?
Sasa si mtoto wa nyumbani pale kwa mama.
Afu baada ya miezi miwili unakuja kunioa, si ndio?
Ndio.
Alafu ni mtoto wa nyumbani kwa mama, si ndio?
Ndio.
Ipo kijana.
Nini tena? Mbona kama vile una wasiwasi na mimi? Eh? Ndio hivyo, ndio maana
Kwa hiyo naona ukinioa mimi ndio umemaliza maisha yako yote.
sio tu kumaliza. Yaani nitakuwa nimeshamaliza kuja kufanya mambo yote hapa duniani. Maana wewe tokea siku nilivyokuona niliona kabisa malaika wangu.
Okay, sawa. Huyo malaika anahitaji kuvaa kupendeza. Huyo malaika anahitaji kula pazuri, anahitaji kulala pazuri. Unavyoniambia unapanga chumba afu by the way unakuwa mtoto wa mama, nikuelewaje?
Basi haina shida, baada ya hiyo miezi miwili ndo nitakuja nikutongoze. Sasa hivi sikupendi. Baada ya hiyo miezi miwili ndo nitakuja nikutongoze. Sasa ole wako nikatae.
Penda sana, tangaza kwa dunia.
Kwa ndio hivyo bwana, kama nilivyokuelekeza. Umeelewa? Kama nilivyokuelekeza, kwa hiyo ndio tunafanyaje sasa?
Kuhusu mtoto.
Sisi nimekuelekeza hapa hapa ndugu yangu. Nakupenda.
Kwa hiyo hivyo unavyojitazama na kwa hivyo ulivyoona, unaanza unaendana na mimi au unaanza ya kuwa na mimi?
Yaani hilo ndivyo ambalo unaliona wewe, lakini mimi nitakupa chochote ambacho wewe unakihitaji. Yaani chochote unachokitaka mimi nitakupa.
Uwezo huo una.
Yaani na nyumba na nina gari. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani kwangu mimi ni vitu vidogo sana. Kwa hiyo swala la pesa hapa ndo mimi ndo PDG Ndama.
Haina shida.
Upo tayari?
Okay. Sitaki pesa zako, sitaki magari yako, sitaki chochote kukuhusu. Hata wewe pia sikutaki.
Unajua nikwambie kitu? Unajua sisi ni wale watu ambao huwa tunakuwa tu tumetulia hivi, lakini swala la pesa hapa ndio zipo lala. Umeelewa eh? Sio unakuwa na wanaume ambao wanaume masuruali, sisi ndio wanaume wenyewe wenye pesa bwana. Usinifanyie hivyo.
Ndio nimekwambieje? Sitaki pesa zako, magari yako, wala chochote ulicho nacho wewe. Hadi wewe mwenyewe pia. Sikutaki.
Ah. Basi. Yaani mimi katika pita pita zangu huwa najiona kama ni mtu mwenye bahati sana. Unajua wanawake wengi wananisumbua sana, alafu mimi huwa nawachomolea sana. Lakini nilivyokuona wewe nimeona kama moyo wangu umegusa kwako.
Ndio ujue kuwa una bati, una nyasi.
Niamini ninachokwambia. Niamini ninachokwambia. Siwezi kukuangusha, niamini. Nakupenda.
Sitaki.
Kweli niamini bwana.
Sasa hata nikikwambia inanisaidia nini? Nishakwambia sitaki kwa herufi kubwa, sitaki.
Sasa mimi na mapungufu gani?
Wewe kaka vipi?
Eh? Angalia nilivyopendeza. Laba kali. Umenionaje? Yaani katika wanaume mimi ndo mwanaume ambaye na uwezo wa kutimiza haja zako zote na kutimizia.
Kwa hiyo ulikuwa unasema
Sawa? Ah. Naomba unielewe.
wewe, hebu fanya mambo yako, achana na mimi.
Wewe ndio hivyo, naomba unielewe bwana.
Kwani wewe ambacho uelewi nini? Eh? Nilikwambia fanya mambo yako, mimi sikutaki. Mbona unielewi wewe kaka vipi?
Hivi unajua unapishana na vitu vingi sana, unapishana na vitu vizuri. Unajua?
Wewe. Hebu acha kunipotezea muda wangu hapa. Sawa? Fanya mambo yako, mimi niache kama nilivyo. Nishakwambia sikutaki. Wewe vipi?
Ruba lako tamu na kufikiria.